Yaani niko hapa nazungumza live kupitia vyombo platform zote za Clouds. Mabosi zangu wako huko juu kwa sababu kuna swali waliniuliza alafu na niliwapa jibu moja tu. Kulikuwa kuna maswali mengi kwenye moja kati ya swali ambao waliuliza, ambao hayo maswali walikuwa wanaulizwa sana mtandaoni kuhusiana na kipindi pendwa, kipindi namba 1 Tanzania ambacho kimefungua fursa nyingi kwa vijana. Na nadhani kipindi chenyewe kinafahamika ni kipindi gani? Yes, kipindi cha Shilawadu. Sasa swali ambalo niliulizwa na mmoja kati ya wakurugenzi katika pita pita za kupishana kwenye corridor, aliniuliza swali ambalo nilikutana nao kwenye comments nyingi sana mtandaoni kwamba vipi, mbona hatuwaoni hewani? Brand ishakufa? Lakini jibu langu mimi lilikuwa ni moja tu, lakini lilitokea tu ghafla. Nikamwambia bwana, brand haiwezi kufa bosi, bado tunajipanga na vitu kama hivyo. Nilitumia akili nyingi sana kwenye kukaa chini na kufikiria, je, nafanyeje? Kwa sababu kama hadi wakurugenzi wameuliza, stakeholders huko nje pia na wenyewe wanazungumziaje au wanafikiriaje. Tumeaminisha watu wengi sana kwenye kitu kikubwa. Ikifika point ya kwamba mpaka namba 1 wa nchi anatumia muda wake kuangalia vijana wawili wanafanya umbea, sio kitu kidogo ujue, na aka acknowledge kwamba ni moja kati ya watu ambao wananifurahisha sana kwenye media. Media personalities tupo wengi sana nchini, lakini kwa rais wa nchi kuweza kutambua vijana wawili kwetu sisi ilikuwa ni success kubwa sana, na ilikuwa ni moja kati ya malengo ambayo tulikuwa tunatamani kufika. Kwa hiyo hali kadhalika kwenye kawaida ya vipindi uwaga lazima kipindi kinakuwa kinaenda kinafika sehemu, either kinatengeneza matawi au kinapumzika moja kwa moja. Kwa hiyo sasa katika kuja kutoa taarifa hii kubwa nikasema sitaweza kufanya mwenyewe. Lazima nitumie kidogo watu ambao naamini ni wasemaji wazuri sana. Nashukuru sana ndugu yangu kwa kuniunga.
Shukran sana.
Muhogo Mchungu pia nakushukuru. Namuita mjomba.
Ananiita mjomba, mie namuita mpwa.
Ndio.
Mpwa wangu.
Yes.
Lakini pia itambulike kwamba mjomba ni mama.
Ndio.
Mjomba sio mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama.
Mjomba ni mama.
Mjomba ndugu yake mama. Ina manyonyo sasa. Na manyonyo.
Wakiitwa wazazi wewe unaendaga shuleni?
Wakisema Wakisema wa upande wa kikeni na nyanyuka, lakini upande wa kikeni mimi mwanamume, sio upande wa kikeni wa kike.
Wazazi wa wanafunzi fulani waende, si unaenda? Ushawahi kuona kaburi la baba mzazi? Yaani baba amekufa kwa uzazi?
Haji, tafadhali, mbona tafadhali?
Basi sawa.
Unaniita nani mimi?
Acheni mambo yenu.
We baba.
Kwa hiyo huyu binamu yako.
Ndio.
Mkae vizuri mtu wewe na binamu yako.
Sawa mjomba wake.
Bwana, uona. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya mimi kuweza kusaidiwa kufanya hili jambo, kwa sababu taarifa ambayo ninaenda kuitoa leo, ambayo ninaamini kabisa ni taarifa kubwa, inatokana na utafiti ambao tumefanya wa kina. Kwa hiyo leo natangaza rasmi nikiwa kama godfather wa Shilawadu kwamba nitakuwa na pass kijiti kwa vijana wa Kiswahili ambao tumewatafuta kwa mbinde nyingi sana, naweza nikasema hivyo, na tumewatafuta kwa utafiti mkubwa mwingi sana, na vijana wenyewe ndani ya muda si mrefu tutawaona hapa wakiingia kwa style ya aina ya kitofauti, ili tuweze kupata kuwaona, ili tuweze kupata pia kujua kwamba ni utofauti gani ambao Shilawadu itakuja nao. Hawa vijana wapya wataifanya hiyo kazi kwa ustadi mkubwa, kwa upana pia mkubwa, kwa namna ambavyo wamejipanga, na kipindi kitakuwa kinaruka siku hiyo hiyo ya Ijumaa iliyozoeleka saa 3 kamili usiku, muda ule ule na marudio yale yale kwenye platform hii ya Clouds. Au vipi? Kwa hiyo ndani ya dakika 0 tuweze kushuhudia maajabu yao. Wa pili anaitwa
Mimi naitwa Vida Mswahili, nitakuwa nasimamia swala zima la kukusanya habari, kwa sababu unajua Waswahili sisi tuna mengi sana yanatokea Uswahilini. Kwa hiyo sisi ndio tutakuwa wale Kwenda kuyachota kule kuwaletea nyinyi, kwa sababu Waswahili tumekuwa hatuna sehemu ya kulalamikia. Yaani tuna mengi yanatusibu lakini pa kuyapeleka hatuna. Mimi nashukuru kwa kupata nafasi hii, namshukuru CEO wangu, nashukuru uongozi mzima wa Clouds, bila shaka bila kusahau na washukuru waandishi wa habari wote ambao wameweza kufika hapa ili kulikamilisha hili. Asanteni sana.
Kashange? Utanikupokee mama. Sio kaanguka huko.
Sio unipokee, unibebe kabisa. Salama.
Salama.
Tusalimiane kwanza kabla ya kupeana taarifa. Naitwa Kamshange, mama wa Mgundini, malkia wa umbea, mtoto wa Uswahilini. Mimi ni mshukuru CEO kwa kunipa kijiti pamoja na Sudi Brown, na nina uhakika kabisa nitawaletea umbea ulionona kutoka Uswahilini.
Hatari.
Maana kule Uswahilini ukitukaanga mbuyu utatula duble duble, ni sawa na ulikoroge alafu usiligigide. Sasa mimi nitagigidia taarifa kamili ya Shilawadu. Muda ni hule hule saa 3 kila siku ya Ijumaa. Na imani mtaenjoy, tunaomba ushirikiano wenu. Asanteni sana. Shukran tena CEO, piga kelele.
Wewe. Wewe Mswahili sana.
Ah, babu we.
Wamasai oye.
Oye.
Wamasai tupo kwa niaba ya Laiza.
Kabisa.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Waleka waleka.
Lazima tuanzie hapo kwa sababu ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend kwenye mitandao ya kijamii na ndio habari ya mjini, au sivyo jamani? Mimi naitwa wako Mswazi, ama ukipenda unaweza ukaniita Rais kutoka Uswahilini. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nitaonekana kupitia hiki kitu cha taarifa kamili ya Shilawadu nikiwa na bibi Kamshange pale, takinukisha kinoma noma kikubwa bwana jamani.
Ndio, ndio.
Mimi sina mengi, nasema hivi raundi hii afe mtu afe Masai.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutegemee kuviona kuanzia Ijumaa ya wiki ijayo. Tutakuwa tunazindua kipindi cha kwanza kupitia Clouds TV, TV Baba Tanzania, Ijumaa saa 3 kamili usiku. Tusikose kuangalia taarifa kamili ya Shilawadu. Naamini wengi mtakuwa mna hamu ya kuona kwamba wao watakuwa na tofauti gani kati yangu mimi na Sudi. Niaminini mimi kwamba uaga sikosei kwenye kuchagua, na hili ndo chaguo letu jipya kuanzia sasa. Hizi ndo sura za Shilawadu kupitia Clouds TV. Asanteni sana.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six.